Ya roho chafu. Sisi ni maroho chafu, wacha tukue roho chafu. Yesterday in an event, I don't know where, even I didn't check, I don't care. Farouk Kibet, the president's PA, alisema there is a narrative they have been trying to create, na mkiendelea na hiyo narrative, siwadanganyi. We as the young people, Gen Zs of Mount Kenya na Gen Zs wa Western Nyanza, tutaitana mkutano, tuende tukae Uhuru Park, tununue snacks, tukule, tu dance, tukae huko na tuwaambie we will not buy your tribal cards. Hatutakubali. We are raising beyond those tribal nini? Hizo tribal cards mnatuchezea nazo. Sisi hatutaki hizo, na sisi we will continue with that thing. You will see. We will campaign and call an interaction day ya Luo versus Kikuyu young people. Tuende tuungane hapo, tukule, tucheze, tushinde, tumeungana hapo na tushikane na tuseme sisi hatutaki maneno ya ukabila. You have been trying to divide Kikuyu and Luos and we won't allow. Hiyo tutakubali. Mnasema ati watu walifurahia kifo. Kwani Kahiga ana represent Kikuyu gani? Kahiga is an individual. Nikasikia ukisema sijui Uhuru anafaa ajaretire kwa siasa. Ndio ameretire. Lakini sasa kama ameretire hafai kwenda mazishi. Yaani wakati alienda ameshangiliwa Nyayo Stadium, ameenda huko watu wamemshangilia. Mama Ida amesema huo ndio rafiki wa kweli ambaye alishika Raila mkono. Sasa hiyo ndio imekuwa retire. Hakuwa anafaa kwenda mazishi juu he was the president na retire, hakuwa anafaa kushangiliwa. No, that is not how it will work. Kwenda matanga Uhuru ni shida kwa sababu ameretire as a president. Kushangiliwa na watu, unajua hiyo ndio inawashtua. You thought ati hiyo siku tu baba umezika nini, Ruto amejaribu kila kitu ati take over, imekataa. So another thing, ukasema ati Martha Karua hakuenda matanga ya running mate wake. Matanga gani? Baba kwani alikuwa running mate wa Raila? Those people are even confused how to convince the people to support them again, because they have done nothing. They have only looted this country. They have killed young nini generation. They have killed a lot of dreams za watu. Education, health, they have killed everything. They don't even know what to do. The devil is even confusing them. Ati Martha Karua hakuenda matanga ya running. Baba alikuwa running mate wa Martha Karua siku gani? Martha Karua went to even to Nyayo Stadium Memorial. Martha Karua alitoka hapo wakaenda na Kalonzo na kina Kalonzo na kina Eugene, wakaenda mazishi na kina nani huyo anaitwa nani? Huyu mzungu wa na huku Gatanga. Peter Kenneth, wakaenda mazishi huko na Kalonzo akasimama wakati alipewa nafasi akasema Martha Karua ako hapo, ungempatia nafasi angeongea. Sasa yani those people, you don't have what you can tell people. Hakuna. Mkaanza kusema ati ni maroho chafu. Na hadi watu wenye wanakusikiza unauliza sijui kama mnanisikiza wenye juu hawasikii, they don't know what you are saying. They don't understand what you are trying to sell to them. They see you as a confused person, uongee umalize uende ukae chini. Ati roho chafu. Sisi ni roho chafu. Kama hiyo ndio roho chafu, kama Martha Karua akiongea maneno ya ukabila ni roho chafu, sisi ni roho chafu. Kama Wakenya ni roho chafu wote. Kama nani Rigathi Gachagua akiongea against venye mnaiba, venye mwache kufanya ni kuiba, kuharibu education shana nini, sisi ni roho chafu. Kama kina Muturi wakiongea maneno ya serikali wanasema watoto wanaabductiwa ni roho chafu, sisi ni roho chafu. Kama Kalonzo akiongea akemee ufisadi na akemee uongozi mbaya na akemee Gen Z kuuawa ni roho chafu. Sisi ni roho chafu. Sisi ni hao maroho chafu. Hata si maroho chafu, ongezeni mashetani. Na hao ni Wakenya mnatusi. You even not even respectful to the people that were trying to convince to vote for you in 2027. What are you telling us? We must raise beyond this. You are trying everything to get a second term. You know you have not worked. You are not willing to work. Alafu sisi mnatuambia sisi ni roho chafu na roho chafu ita, na if you continue with that narrative, we will campaign. Hii online yenye mnataka kufunga, we will campaign by online. Haki ya Mungu tutapatana pale Uhuru Park, Wajaluo, Wakalenjin, vijana wote na Wakikuyu. Twende sisi tuseme hiyo maneno ya ukabila tumetupilia mbali. We will not allow that. This time you cannot play with this generation. We are wise. We are steps ahead of you. But hizi maneno tunajua. You will not and you will not divide Kenyans on the basis of tribes. Hatutakubali. We won't allow. Kenya ni moja na one term. Hiyo one term. One term lazima mtaenda. One term hiyo lazima mtaenda. Muunganishe, mshikanishe umeme, muunganishe.
One term. Hiyo lazima mnaenda.